Ako safe wapi? So uko tayari kusema ukweli? Utaambia polisi ukweli? So utazungumza naye, lakini pia sisi lazima tupate ukweli sababu sisi ndio tumekupata. Sawa? Wazazi lazima wasikie pia. Si ndio? Mtoto ako safe?
Alikula jana. Alikula jana.
Alikula nini? Alikula Okay, achana na kukula.
Mtoto
Wacha tufanye hivi.
Achana na yeye.
Leave the rest to us. Kwanza tum question, then I think tutainform, right?
No, we need to secure the baby now.
It's okay. That's what I'm saying. We cannot do it like vile tunafanya sahi. Right? Sawa.
Hello.
So kindly
Wengine tutoke nje. Hiyo bibi.
Githeri. Nilienda nikaomba shosho mwingine hapo githeri, akanichotea githeri akanipatia. After kunipatia nilimwambia mimi niko njaa, unaweza niwekea githeri kidogo tu nikule. Akaniwekea mimi nikakula. Nikarudi hivi chini nikaenda nikakaa pale kwa supermarket kwa hapo. Hapo supermarket nikaenda nikaambia shosho mwingine, unaweza nipatia hadi mandizi mbili nikule. Akaniambia aje, saa hii sina mandizi. Nikapanda hivi juu, nikapanda hivi juu, nikapanda hivi juu, nikapanda hivi juu. Sasa nikapatana na mtoto, sijui kama ako na shosho, juu aliniambia umeona shosho yangu.
Uongo, hiyo ni uongo, acha tu uongo.
Tuko na CCTV na inaongea.
Na pia kuna that cruel side of us, si ndio? Sasa sema ukweli, mtoto umechukua hapa.
Tulikuwa hadi hapo.
Tumekuuliza ulikula githeri ukasema hukukula. Sasa
Anadanganya.
Nyamazeni, unaona, hebu nyamazeni niwaambie. Unaona hata penye unalala, sisi tunajua. Tulikuwa tunangojea tu ukuje, ndio ukuje utuambie ukweli,
Tukusamehe.
Tuambie ni nani alikuwa anaongea na yeye.
Na ukiongea uongo ingine sasa hatukusamehe. Hatukusamehe. Sema tu ukweli, mtoto umechukua hapa na from pale unakuja Tuambie tu ukweli, tutakusamehea.
aseme ni nani.
Unaona ukisema au wengine watachukuliwa hatua, lakini wewe
Ukweli. Venye mimi nilienda nikaomba mandizi pale, nikapanda hivi juu. Juu aliniambia sina mandizi, nikapanda hivi juu, nikapatana hapa na mtoto, tukapanda hivi na yeye hivi juu. Tukafika hivi tukapiga hivi kona, akasema nimechoka, nikambeba, tukateremka hivi, tukaenda hadi huku side za kahawa. Sasa ndio tukaenda huko, tukamwambia uko kiu, akasema eh, tukaenda hapo tukaomba maji ya kukunywa, akakunywa, tukateremka hivi mpaka huko Gedho. Tukapita hivyo ndo nikaanza kuambia watu, watu wakaniuliza umetoa wapi mtoto, nikaanza kuambia mtoto ni wangu. Sasa ndo tukaenda hivi mpaka tukakuja hivi kwetu, nikaambia rafiki yangu mtoto ni wa sister yangu, acha alale huku. Akalala huko, kesho yake asubuhi tena tukatoka tena tukaenda tu hivyo hivyo kuhaso bado na yeye, tena tukarudi tena na yeye bado, akalala huko juu mimi silalangi huko penye analala. Akalala huko, nikatoka nikaenda bado tu bado mimi kutafuta. Sasa ndo leo ikafika saa leo nikasema acha nipeleke huyu mtoto penye nilimrudishe penye nilimtoa. Sasa ndo nimekuja sasa nikaenda pale kwa duka nikauliza unajua mtoto, ndo akasema eh. Sasa nikaamua nimrudishe hapa.
Swali yenye tuko tunataka kujua ni nani alikupea huyu mtoto hapa?
Haya. Mimi nasema sasa kweli.
Sema ukweli na tutakusamehea.
Hakuna mtu alinituma na sidanganyi.
Aya, ulifika hapa mtoto akatoka.
Ulimwambia nini ndio akufuate?
Ili akufuate ndio alikufuata. Hata hukumuuliza.
Nyamazeni. Tumeshajua kwa nini alimchukua.
One question at a time.
Pale kwa githeri. Ulikuwa pale kwa githeri, ulikuwa na wasiwasi sana mama.
Kwa nini?
Uliulizwa maswali na hawa mama. Haya, kitu ya kwanza wakati ulifika hapo uliwaambia uko njaa na watoto wewe ndiye first born kwenu na watoto wenu wote waendagi shule. Wewe uliacha grade 6, sijui grade 9. Wewe ukasema unatafuta pesa za nini? Uliambia mama unatafuta pesa ya nini?
Nilifika hapo nikasema niko njaa, unaweza niwekea githeri nikule. Akasema kwa nini kuwekea? Nikasema mimi ndo first born kwetu, na wengine kuna tuko na watoto bado wengine wananifuata nyuma.
Akasema unaweza niwekea hadi kagitheri kadogo nikule, akasema sawa, kaa hapa chini nikuwekee. Ndo akaniendea githeri akaniwekea nikakula.
Nani alikutuma?
Ah, ni mimi nilikuwa njaa.
No. Hapa hawa watoto. Nani alikutuma?
Aya, mimi naongea ukweli vile nimesema, na mi ukweli tu, hakuna mtu alinituma.
Uko na ID?
Sina ID.
Na uko na courage gani ya kuchukua mtoto wa mtu kama hakuna mtu amekutuma? 15 years. Unajua kukidnap watoto?
Mimi naona alichukua mtoto ndo aweze kuomba na yeye.
Ah, huyu apelekwe polisi sasa. Aende akasomea hiyo ukweli ingine.
Simu yake
Tunamuuzia uongo.
Mnaweza nyamaza.
Tunamuuzia uongo.
Mnaweza nyamaza.
Kama ameuliza. Ndio.
Huyu si ndio? Ni mimi ndio nilimpost. Poa sana.
Ulimpost nini?
So,
Ulimpost wapi? Huyu naye ametoka wapi?
Mpige kwa nini?
Mpige kwa nini? Wewe ni mama watchdog. Hata ametoka wapi huyu?
Alimpost jana nini hamkuona? Alimpost usiku.
Alikuwa na mtoto?
Uko hapa kutafuta mtoto. Uondoke hapa. Huyu ni nani kwanza?
Ah, huyu anaitwa Truthful Watchdog, sawa? Tunamjua, sisi tunamjua. You can identify him positively. Anaitwa Truthful Watchdog. He's among the guys ambao wana post online, sawa? So wachaneni naye afanye kazi yake. So, hebu tuambie hii message ambayo ulikuwa unatuma.
Umeacha kuchukua.
Nani?
Kuchukua so una
Anzia tena.
Ulikuwa unatumia nani?
Kata hiyo uanzie.